Ukosefu wa maji, ufugaji holela pamoja na ukosefu wa elimu kwa walio wengi hususan maeneo ya vijijini vinatajwa kuwa changamoto inayokwamisha juhudi za utunzaji wa mazingira nchini, hivyo kuhatarisha maeneo mengi kukumbwa na majanga yanayotokana na uharibifu wa mazingira. Kutoka mkoani Manyara, Elia Kimani anaarifu.
Hizo ni sababu tosha zinazoelezwa na shirika la kimataifa la utoaji huduma mbalimbali za kijamii World Vision kuanzisha jumla ya vikundi 18 vya uhamasishaji utunzaji mazingira katika shule za msingi na sekondari ndani ya mkoa wa Manyara pamoja na shule zilizopo wilayani Monduli mkoa wa Arusha.
Mimi ningependa kuishauri serikali yetu kuweka mkazo kwenye swala la mazingira kwa watoto. Watakapoongeza mkazo kwenye elimu ya mazingira, tunajenga kizazi kitakachojali mazingira yake, lakini tutajenga kizazi ambacho siku za usoni watakuwa ni wadau muhimu watakaokabiliana na haya mabadiliko ya tabia nchi.
Changamoto kubwa inakuwa ni elimu. Sisi kama wadau wa mazingira tunao wajibu wa kuelimisha, lakini kila mtu anao wajibu wa kuhakikisha mazingira yanakuwa rafiki kwa ajili ya shughuli zake za kilimo, ufugaji na za kiuchumi kwa ujumla.
Lakini hawa ni wanafunzi pamoja na walimu ambao wameshiriki kwenye mdahalo maalum ulioshirikisha shule 8 za sekondari mkoani Manyara, wakithibitisha changamoto ambazo zinatajwa kuwa kikwazo kwao katika kutunza mazingira.
Moja kabisa ni upungufu wa maji katika shule yetu, yani karibu na mazingira ya shule hamna maji, ambapo wakati mwingine tunashindwa hata kupanda maua ili kuonyeshea.
Na ukiangalia sana maeneo vijijini, watu ni wakulima na ni wafugaji, si ndio? Kwa hiyo shule haina fence. Hata kama tukianzisha program ya kupanda miti au kutunza mazingira ya shule, ng'ombe wataingia, wataharibu mazingira, na ndio challenge moja wapo ambayo inatu face.
Wananchi hawana hiyo wa kutunza mazingira.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.